السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujihusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibaa fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin, sifa zote njema zinamstahiki Allah mola wa ulimwengu. Alhamdulillah rabbil arshil azim, sifa zote njema zinamstahiki Allah mola wa arshi aliye mkuu. Alhamdulillah bilkitabi wassunna, sifa zote njema zinamstahiki Allah kwa hichi kitabu na sunna. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam, sifa zote njema zinamstahiki Allah kwa neema ya Uislamu. Ya ikhwat alislam, enyi ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Hii Kiislamu ndiyo maumbile ambayo Allah azza wa jalla aliyomuumbia mwanadamu, na makusudio kumuumba mwanadamu ili amwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anasema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa waniabudu mimi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira, asikie adhana, hadhiniwe au asomewe Qur'an, aya yoyote unayojua. Sio mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anasikiliza miziki ya Diamond Platnumz na miziki ya Alikiba. Baada ya mtoto kumfanyia hakika, wewe unamsikilizisha miziki. Subhanallah. Mtoto unatakiwa umfanyie hakika. Kama ni mtoto wa kiume, basi umchinjie mbuzi wawili. Kwa kauli ya wanachuoni wanasema kama huna mbuzi wawili, hata mbuzi mmoja anatosha. Kama huna hata mbuzi mmoja, basi haupati dhambi, sio dhambi. Kama ni mtoto wa kike, unatakiwa umfanye hakika na umchinjie mbuzi mmoja. Na mtoto atakapofikisha umri wa miaka 7, unatakiwa umfundishe kuswali. Kama wewe mzazi haujui maneno ya swala, basi umpeleke madrasa akasome.
Akasome Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vinginevyo vya kumcha Allah azza wa jalla. Mtoto atakapofikisha umri wa miaka 10, kama hataki kuswali umcharaze fimbo na chakula asile. Na isiwe kazi unamwambia mwanao aswali, kumbe wewe mwenyewe auswali. Swali wewe kwanza mzazi ndio mwambie mwanao aswali. Ndugu zangu katika imani, ni nini swala? Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Na kwa nini tunaswali? Tunaswali ili tupate istidadi na kukatazika na makatazo yote aliyetukataza Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anasema, wama umiru illa liyabudu Allah, hatukuwa illa wamwabudu Allah mukhlisina lahu ddin, na waitakase dini yake, hunafaa wa yuqimu salata, tena wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Ndugu zangu katika imani, hiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla. Anatuambia sisi, simamisheni swala na toeni zaka. Eti hauna uwezo wa kutoa zaka na usiswali? Hapana, swala faradhi, swala ni lazima, zaka ni faradhi kwa mwenye uwezo. Kama wewe hauna uwezo wa kutoa zaka, usijilazimishe kutoa zaka, ila kama wewe unao uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka, unapata dhambi. Kwa nini unapata dhambi? Unapata dhambi kwa sababu unao uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka. Allah azza wa jalla anasema, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah azza wa jalla, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasaniyasiruhu lilyusra, tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Wa amma man yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, asiwasaidie, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasaniyasiruhu lilusra, tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Ndugu zangu katika imani, narudia tena kwa mara ya pili, hakuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla. Kwa kumcha Allah azza wa jalla ndipo hapo tutapata mafanikio ya hapa duniani mpaka akhira. Ila kama tusipomcha Allah azza wa jalla, hakuna mafanikio katika ardhi hii. Mafanikio ya hapa duniani mpaka akhira yapo katika taa Allah azza wa jalla na kumtii Allah tabaraka wa taala. Allah ameamrisha, na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu katika umma, katika umma wote. Allah azza wa jalla anasema, waman yutii Allah wa rasulahu, na kumtii Allah na mtume, fakad faza fawzan adhima, huko ndo kufuzu kabisa.
Huko ndo kufuzu kabisa. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuseme maneno ya kweli. Tukisema maneno ya kweli, ndipo hapo itakuwa sababu ya kuingia peponi. Ila kama tukisema maneno ya uongo, tutaitwa wanafiki na itakuwa sababu ya kuingia motoni. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema liyuadhiba Allahu limunafiqina walmunafiqat, Allah atawadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, walmushrikina walmushrikat, na washirikina wanaume na washirikina wanawake, wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, Allah atawasamehe waumini wanaume na waumini wanawake, wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rahma. Madhambi makubwa makubwa ambayo hufanya mwanadamu aingie motoni, kwanza kumshirikisha Allah, pili kuua nafsi, tatu kuwaasi wazazi wawili, nne kusema uongo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya munafiq thalatha, ala za mtu munafiki ni tatu. Kwanza, idha hadatha kadhaba, pindi akizungumza usema uongo. Wa idha waada akhrafa, pili pindi akiahidi atimizi. Wa idha utumina khana, tatu pindi akiaminiwa hufanya khiana. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema innal munafiqina fi dariki al-asfali minan nar, hakika wanafiki wataingia katika moto wa chini kabisa. Kwa nini wataingia katika moto wa chini kabisa? Wataingia katika moto wa chini kabisa kwa sababu hapa duniani walikuwa wakisema uongo, wakiahidi hawatimizi, wakiaminiwa hufanya khiana. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah azza wa jalla atuepushe na watu wanafiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.